Nafasi ya City kuchukua ubingwa bado unaiona?
Nafasi ya City iko kubwa sana. Hata ukirudi nyuma miaka kadhaa, City alishawahi kuacha point 13.
Yes.
City alishawahi kuacha point 16. City alishawahi kuacha point 8. Anakuja, anakuzidi, anachukua ubingwa. Ubingwa hautakiwi kumpita mtu pointi 50 ndio uwe bingwa. Hata ukimpita mtu pointi 1 tu, game ya mwisho ya 38 ndio inaweza ikaamua. Au Arsenal huwa wanajikwaa wenyewe so. Lakini tukiangalia game kati ya Manchester City na Wolves, game ya kwanza ya kufungua ligi kwa Manchester City ilikuwa ni against Wolves. Walishinda goli 4. Na nilivyoangalia ile mechi nilijua tu Wolves msimu huu atashuka daraja. Hawakuwa vizuri physically, mentally, yani unaona kabisa ule ubora wa ligi kuu hawana.
Hawana.
Lakini ukiangalia mechi tatu za nyuma, game walioicheza na West Ham, japokuwa West Ham pia wana hali mbaya, game waliocheza na juzi na Newcastle, unaona ni Wolves ambayo ni kama unapigana na kichaa. Wewe una kila cha kupoteza, ila yeye anaishi kwa siku hiyo hiyo tu. Hajali kesho yake inakuwaje. Kwa hiyo sioni kama City atapata upinzani mkubwa, lakini matokeo ya kushangaza yanaweza pia yakatokea, kwa sababu unacheza na mtu City hata draw sio nzuri kwake.
Yeah.
Ni lazima ashinde. Ila Wolves draw ni nzuri kwake. So anaweza akaja kutibua. Sio mtu mzuri kukutana na Wolves saizi, sio vizuri kukutana na Nottingham Forest sasa hivi, sio vizuri kukutana na West Ham saizi. Yaani ni watu ambao wako pale kutibua ili likalotokea kwa baya na kwako likukute baya. So lakini naona City anaweza akaokota point zake tatu, labda yatokee mambo ya kimpira.
Game Time tuonavyo sisi.